Ujifunze kuhariri sauti baada ya kurekodi kipindi cha redio. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Kuhariri sauti ni kutoa sauti ambazo zina makosa au hazikurekodika vizuri. Pia unaweza kuongeza sauti tofauti ili kipindi kivutie. Kwa mfano, sauti za wanyama, gari, mawimbi ya bahari au ala ya muziki. Unapohariri sauti, kuna vifaa ambavyo vinatumika. Cha kwanza ni zoom. Zoom inatumika kukunja na kutanua sauti. Pia inasaidia kuona sehemu sahihi ya sauti unayotaka kuitoa. Kifaa cha pili ni kiwembe. Kiwembe kinatumika kukata sauti ambayo imekosewa kurekodiwa. Sauti zetu ni zaidi ya moja, kwa hivyo tutatumia viwembe viwili. Kupata viwembe viwili, bonyeza kwenye kiwembe mara mbili. Mpenzi mtazamaji, natumai unatazama na kusikiliza kwa makini. Kifaa chengine ambacho kinatumika unapohariri sauti ni time display. Time display inatumika kuchezesha kipindi ili sauti za wahusika zisikike.
He was running with his friend. Then he fell on the road.
Na kifaa chengine ni move tool, na inatumika kuhamishia sauti kuja juu, chini, katikati na kuziunganisha kuwa kipindi. Mtazamaji, hakikisha kila hatua ambayo unapitia unasevu kazi yako. Mpenzi mtazamaji, kwa leo tutaishia hapa. Kumbuka tumejifunza vifaa vinavyotumika katika kuhariri sauti ya kipindi cha redio ambavyo ni Zoom, Move Tools, Time Display pamoja na kiwembe. Usikose kufuatilia vipindi vyetu kupitia mitandao yetu ya kijamii: YouTube Kwarara Media Education Center, Instagram KMEC_Zanzibar1 na Facebook ni KMEC. Ulikuwa nami Nasra Ali. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.